Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni rasmi katika shughuli yetu ya Maulid ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mheshimiwa Abubakar Zubeir bin Ali, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, wajumbe wa Baraza la Maulama, viongozi wa dini mbalimbali mlioko hapa, wazee mlioalikwa, wanafunzi na waona wako vijana wetu ambao ndio mashehe wetu wa kesho, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa nafasi hii niweze kutoa salamu fupi za mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza kabisa nianze kwa kukaribisha wewe. Nafahamu sasa hivi makazi yako ni Dodoma, hapa wewe ni mgeni tu. Karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ndio Dar es Salaam, bandari ya salama, mahali salama pazuri. Kwa hiyo karibu sana, tunakupenda na tunakushukuru kwa mapenzi yako na mkoa wetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa kuupatia mkoa wetu heshima ya kuwa mgeni wa Baraza la Maulid baada ya kutokea hali ambayo tumeelezwa hapo mwanzo, Maulid iliyokuwa ifanyike mkoa wa Kagera sasa imefanyika Dar es Salaam. Tunashukuru sana kwa sababu unapopata bahati tukio kama hili likafanyika katika ardhi yako, ardhi iliyo katika mkoa wako au mkoa wenu, ni baraka kubwa sana. Tunashukuru kwa sababu hatujui ni lini tena utapata bahati kama hii. Nakushukuru sana Mufti. Lakini nichukue nafasi hii vile vile kumshukuru sana ndugu yangu Brigadier Jenerali Gaguti, mkuu wa mkoa wa Kagera, ambapo shughuli hii ilikuwa ifanyike. Nafahamu walifanya maandalizi ya kutosha, walikuwa wako tayari kuwa wenyeji, lakini imempendeza Mwenyezi Mungu kwa hikima yake ifanyike Dar es Salaam. Ndugu yangu, usisikitike sana kutokana na nia yako hiyo, na wewe utapata kama tulichopata sisi. Sisi tunaambiwa katika Qur'ani, nia yako, kwa nia yako njema, basi hizi thawabu tutazigawana pamoja na Wanakagera wote. Tunawashukuru sana. Vile vile ningependa nichukue nafasi hii kwa wote tuliohudhuria hapa na wale ambao wanatutazama. Hii ni nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia tuweze kujitathmini. Maulidi hii ni sawasawa tunaangalia kioo, tujitathmini mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu pamoja na waja wengine. Lakini twende mbali zaidi, tujitathmini mahusiano yetu katika familia na hali zetu za kiuchumi. Tujiulize, maulidi kama hii mwaka jana hali zetu zilikuwa namna gani na sasa hivi tumeweza kuboresha namna gani? Kwa sababu lazima tunapokutana tukio kama hili, unakutana na lengo. Tunaweza kutathmini mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunajua pamoja na kwamba mtume wetu kipenzi alikuwa ni mtume Mwenyezi Mungu, anafanya shughuli ya dini, lakini alikuwa mfanyabiashara vile vile, alikuwa akichunga. Sasa sisi tulio hapa twende zaidi, tuangalie vile vile hali zetu za maisha, tuweke nadhiri kwamba maulidi nyingine inayokuja tutakuwa tumeboresha maisha yetu kwa kiwango gani. Na hiyo ndio dhamira ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, kuhakikisha wananchi wote maisha yao yanaboreka mwaka hadi mwaka, siku hadi siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeambiwa salamu fupi. Lingine ambalo ningependa niseme tu Mheshimiwa mgeni rasmi ni kuhakikishie wewe pamoja na wote walio katika hadhara hii pamoja na wanaosikiliza Dar es Salaam ni salama kama ambavyo liko jina lake, bandari ya salama, mji wa salama, mji wa amani. Tumejipanga vizuri, tusherekee vizuri na tuhakikisha hata huko tunapoishi tuishi kwa amani. Niwaombe wale ambao tumesema vizuri hapa, tumemaliza kupiga kura, taratibu zinaendelea kwa ajili ya kuweza kufanya kuhesabu kura na kupata wale ambao wameshinda. Niwaombe tu wale ambao nitoe rai hawakufanikiwa, taratibu zipo. Kama hukuridhishwa, hukufanikiwa, zipo taratibu za kisheria zinazokubalika ambazo tumeelezwa tufanye nini. Wale wanaodhamiria kufanya mabaya, wanadhamiria kuhatarisha hali yetu ya utulivu na amani. Kwa sababu ya amani ndio maana tuko hapa, tumeweza kufanya tukio hili adhimu. Mimi niwaambie tu, msifanye maandamano, msifanye vurugu bila kufata sheria. Kama hamna kibali, msiandamane, fateni sheria. Tumejipanga vizuri sana. Mimi naomba niwaambie tena, niwahakikishie hizo ndoto basi zimepotea. Tuwe raia wema, tuwe wacha Mungu, tupendane sisi wenyewe, tuipende nchi yetu.